Unaweza kusema somo la hisabati ni kama mfupa mgumu ambao ulimshinda fisi, lakini wadau wa elimu wanasema mfupa huo unaweza kutafunwa iwapo mbinu za ufundishaji na kubadilisha mtazamo vitafanyiwa kazi. Kwa mujibu wa matokeo ya kidato cha 4 mwaka 2023, kiwango cha ufaulu wa somo la hisabati kimepanda kuliko masomo yote, ambapo takwimu zinaonyesha ufaulu umeongezeka kwa asilimia 5.34 katika halmashauri ya mji wa Geita kwa matokeo ya kidato cha 4, ambapo kwa ujumla ufaulu wake umepanda kutoka asilimia 88 hadi asilimia 93.49. Miongoni mwa shule ambazo zimeendelea kufanya vizuri na kutangaza mkoa wa Geita pamoja na halmashauri ya mji wa Geita ni pamoja na uwepo wa shule za Waja kwa maana ya wasichana na wavulana. Katika matokeo ya kidato cha 4 mwaka 2023, ni ukweli usiopingika, mfupa ulimshinda fisi wa somo la hisabati uliweza kufanikiwa kwa wanafunzi wa kidato cha 4 wa shule ya sekondari ya Waja Boys na Waja Girls kutokana na wanafunzi waliomaliza kufanikiwa kupata alama A kwa somo la hisabati. Juhudi kubwa na maarifa yaliyotumiwa na walimu ni kivutio kikubwa ambacho kimempelekea mkurugenzi pamoja na uongozi wa shule kufanya hafla fupi ya kuwapongeza walimu na wanafunzi ambao waliweza kusaidia shule hizo kupata ufaulu mzuri, kama anavyoelezea mkurugenzi wa shule za Waja, Chacha Wambura.
Tulishindwa kusubiri matokeo, kusubiri kipindi cha graduation ili tuweze kufanya hivi vitu kwa sababu moja kubwa tu, yale matokeo ambayo yalitokea pale Waja Boys ya mwalimu wa mathematics kupata matokeo ambayo hajawahi kutokea, A zote. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka uliopita form 4 iliyopita tulipata A zote isipokuwa mwanafunzi mmoja akapata C. Lakini mwalimu wa hesabu akasema, mimi director, mwaka huu napofundisha nitapata A zote. Tukamwambia, tulipokuwa kikao kila walimu wa darasa la saba tunapanga kila mtu aseme malengo yake. Yeye akasema malengo yangu mimi ni A zote, GPA ya 1.0. Tukamwambia utaweza? Akasema mimi ndio malengo yangu na ndivyo nitakavyopata. Mheshimiwa mgeni rasmi, matokeo yalivyotoka tukaenda kwenye kolamu ya hesabu tukakuta A zote. Si jambo la kawaida kwa somo la hesabu. Mimi kipindi nasoma kidogo hesabu kipindi kile sisi zilikuwa ngumu, si mazingira ya kufundishwa au kitu gani. Nilisoma shule moja inaitwa Nyakato kule Bukoba. Niliingia mwaka 94 form 1. Nilikuwa napata tu historia kwamba A ya hesabu ilipatikana mwaka 92. Mwaka 93 hamna A ya hesabu, 94 hamna A, 95, 96, 97 nikapata mimi A ya hesabu. Yaani miaka hiyo yote kulikuwa hamna A ya hesabu. Na ilikuwa inatokea mkoa mzima hamna A ya hesabu. Kwa hiyo tunapofika sehemu tukaona mwalimu amepata A ya hesabu zote, unaweza ukaongea hivyo ukafikiri ni kitu rahisi, lakini sio kitu rahisi. Yaani hata somo lingine lolote kupata A zote sio kitu rahisi. Na wale watoto sio kwamba wamebahatisha, wanavijua. Mheshimiwa mgeni rasmi, popote watakapoenda hesabu wanaijua hesabu. Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa Waja tuna utaratibu. Somo la hesabu linaitwa somo la mkurugenzi.
Charles Kazungu na Leonard Bugomola ni wenyeviti wa bodi kwenye shule za Waja. Wameelezea namna na jinsi wanavyofurahishwa na matokeo ya kidato cha 4 kwa shule za Waja.
Tokea nimeanza kuijua elimu, japokuwa mimi sikusoma, nilikuwa sijawahi kuona somo la hisabati watoto wote darasa zima wakapata A. Ni miujiza ambayo imetokea Waja Boys, lakini miujiza hiyo haikuja bure kwamba imeshuka tu. Ni malengo ambayo tulijiwekea kama bodi, kama shule, na ndio slogan yetu ambayo tutaendelea nayo. Mimi kama mwenyekiti wa bodi ambaye ni mshauri wa taasisi hiyo, tunaendelea kushauriana. Hivyo niwakumbushe wazazi ambao mlikuwa mna sita sita kuleta watoto Waja, leteni Waja, ziko vizuri na tunafanya vizuri.
Lakini bado pia huku tuna Waja Girls tumefanya vizuri. Na mimi binti yangu alikuwa ananiambia 1 ya 7 ikimisi sana 8, sasa imemisi ikaenda ya 9. Lakini hongera sana. Kwa hiyo pia tuwapongeze sana Waja Girls, tuwapongeze zaidi Waja Boys, lakini msingi wake Waja Springs, ndio hivyo ambapo mzee mimi nipo pale. Kwa hiyo mambo yanakwenda vizuri sana. Kwa ndugu zangu, kama tulivyosema leo ni siku ya kupongezana. Tunafikiri na ndio maana afisa elimu sekondari yuko hapa. Wakiangalia kule kitaifa kwamba halmashauri ya mji iko juu imefanya vizuri. Kwa hiyo mtu wa kwanza kabisa kule serikalini sio anayepongezwa, sio Waja, anapongezwa jamaa pale. Kwamba bwana sasa unajitahidi bwana, unajitahidi kule, kumbe na huku tena. Lakini si wewe unafika fika pia na kule. Nawaambia jamani, hebu mjaribu kidogo kurekebisha utaratibu. Kwa mimi leo na furaha sana kwa sababu katika mtu
Elisha Ruben ni mwalimu wa hisabati, anasema mafanikio makubwa ya kufanya vizuri kwa wanafunzi kwa somo la hisabati ni kwa mwanafunzi kufuata maelekezo ya walimu pamoja na kufanya mazoezi ya kila wakati na mazingira bora, huku akigusia maswali ya kuchagua kwa maana ya A, B na C.
Mungu muumba mbingu na nchi, kwa sababu ndiye atuwezeshaye kufanya haya tuyafanyayo. Lakini kubwa zaidi mpaka tukafikia hatua hiyo, cha kwanza kwa vijana niliokuwa nao takriban 46, cha kwanza ilikuwa ni nidhamu yao. Nidhamu ni jambo la msingi sana, ambapo kimsingi walikuwa wakisikiliza maelekezo yale wanayopewa na wanafanyia kwa viwango vinavyotakiwa. Kwa hiyo kimsingi somo ni kweli, kwa dhana tulionayo au iliyopo nchini ni kwamba somo linaonekana kuwa ni gumu, lakini kimsingi somo hili si gumu kama wanafunzi watafata maelekezo ya walimu, lakini sana zaidi mazoezi makubwa sana au mengi zaidi kutoka kwa wanafunzi yanasaidia sana kuwaimarisha. Pale inapofika kwenye mitihani yao ya mwisho, wanakuwa tayari wamepitia maswali mengi sana kupitia hayo mazoezi waliyofanya. Hiyo nadhani ni mojawapo kati ya mbinu ambazo zimetusaidia sana. Lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila kama nisiposhukuru uongozi, mkurugenzi wetu Engineer Chacha Mwita Wambura na Madam Jacqueline Tesha wametuwekea mazingira mazuri sana. Ni ukweli usiopingika. Kwa kweli kila tunachokihitaji tunakipata kwa wakati. Hii inaongeza spidi na morali tunapokuwa tunawasaidia watoto, kwa maana kwamba kila unachokihitaji kinapatikana kwa wakati. Imekuwa msaada sana kuelekea ushindi huo tulio. Kweli kabisa, huu mfumo ulioingia wa kuchagua, kwa kweli sisi tunaowapokea wanafunzi hawa kwa kidato cha kwanza au kwa elimu ya sekondari tunapata changamoto kidogo, kwa sababu wako wanafunzi wanaoifaulu hiyo hesabu kwa kutazama kwa mwenzake, kwa sababu kusolve au kutafuta jibu kwa kusolve mwanafunzi mwenyewe ni shughuli ambayo inamshughulisha, lakini akiwepo na mbadala wa kuchungulia au kuona kwamba wakati mwingine mwanafunzi anashindwa kabisa, anaamua kubahatisha. Wako wenye bahati, anabahatisha na faulu. Kwa ujumla, naweza nikazungumza neno moja, mfumo huu wa kuchagua ni kweli unatushusha sana. Ni bora ingerudi kama zamani ambapo mwanafunzi alikuwa anampasa apige mwenyewe apate jibu kwa kuonyesha sehemu ya kazi aliyoifanya. Tungepata watu ambao ni wataalamu wako vizuri katika somo la hesabu, na hata dhana hii ya kusema hesabu ni ngumu ingeweza kuondoka miongoni mwetu.
Afisa elimu wa sekondari halmashauri ya mji wa Geita, Mwalimu Rashid Muhaya, amekiri ni ukweli usiopingika kwa shule za Waja kufanya vizuri kimasomo mjini Geita.
Shule zetu za Waja ni miongoni mwa shule zilizofanya vizuri katika halmashauri yetu, zikishika nafasi mbili za juu, Waja Boys ikiongoza na Waja Girls ikifuatia katika ubora wa ufaulu. Na katika ubora wa ufaulu kwa maana ya Division 1 mpaka Division 3 katika halmashauri yetu tumetoka asilimia 37 na mwaka huu tumefika asilimia 48.9. Kwa hiyo utaona jitihada zipo na tunaendelea kufanya jitihada ili tuweze kuboresha ufaulu zaidi. Mfumo huu wa kuwaboresha walimu ni mfumo ambao kimsingi unapendekezwa kwa sababu unapommotisha mwalimu, unapompotisha mtu yote aliyefanya vizuri, basi inachochea jitihada zaidi ambazo unaweza ukapata matokeo bora zaidi katika mitihani ijayo.
Katika kufanya hivyo ni vizuri kuwapongeza wale wafanyakazi wanaofanya vizuri, maana ndio ambao kwa sababu wakurugenzi wanaitwa kwamba ni vision bearer, yani kwa maana kwamba ni wale wabeba maono. Lakini kama unabeba maono kama hakuna vision implementers, yani hakuna wale wanaofanikisha yale maono yako, manake hakuna kitu kitafanikiwa. Kwa hiyo sasa wale wanaojitahidi kuhakikisha kwamba wanafanikisha maono ambayo tunayo lazima tuwatambue. Amina.